Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu wakati akizungumza katika mahojiano na kituo cha habari cha NTV Kenya hivi karibuni amezungumzia haya yafuatayo. Amesema kwamba bado tuna uwezo wa kujenga upinzani imara, lakini kwa maoni yangu unahitaji uongozi wenye maono makubwa na asiyokuwa na mawenge, wanavyosema Waswahili. Hapa katikati kumekuwa na mawenge sana. Mara tunasema huyu rais wa sasa ndiye atakayetuletea nchi bora zaidi, mara tumechanganyana changanyana sana watu sana hapa katikati. Tunahitaji uongozi ambao ukisema neno rafiki anasikiliza, adui anasikiliza vile vile. Tusiwe wale watu ambao wanaitwa kwenye Biblia wa vuguvugu. Kwa hiyo kumekuwa na kavuguvugu sana hapa, hatuelewani. Mara tupo kwenye mapendano, tunahitaji uongozi wa namna hii. Tunahitaji uongozi ambao watu watakuwa na imani kwamba huyu kiongozi akisema neno anaaminika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Lissu, licha ya kwamba kuna watu wametoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema huyu ndiye anayefaa, ila tatizo namna kumfanya afae. Mwingine sema ukweli mtupu, kiongozi unatakiwa usiwe na wenge lolote lile. Mwingine sema kumeanza kuchangamka, kumbe hamuamini. Mwingine anasema kwamba Tundu Lissu umeongea ukweli, ila mwakani katika uchaguzi umempata mpinzani dhaifu mno. Tunaomba usituangushi, usiingie katika mtego yao. Sisi wananchi tutakupa support. Mwingine anasema upinzani miaka yote walikuwa wanakubalika kwa msimamo yao, yaani walikuwa wanamvimbia mpaka jiwe, lakini right now wameyumba na wabongo hawataki hizo panga, ndio maana jiwe waliungwana mkono na kundi kubwa la walalahoi kwa msimamo wao. Mwingine anasema kwamba Mbowe apumzike bwana, amechoka mikiki mikiki. Mwingine anasema yote hayo halafu anatangaza kuombea umakamu mwenyekiti badala ya mwenyekiti. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza baadhi ya wadau, namna ambavyo alikuwa ameweza kuona kile ambacho alikuwa amekizungumza makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.